Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, anakuaje kama mimi naitwa Jackson Jambele, hapa naitwa Mino TV. Unatupata kupitia YouTube channel kwa kusubscribe kwa jina moja tu Mino TV kuweza kupata yale mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tunavuka boda tukupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu kitu gani ambacho kina bang up Unyamwezini. Mimi naitwa Msanoaji hapa, ambapo tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku special kwa msanii Marioo baada ya kuweza kuitambulisha rasmi ile albamu yake ambayo aliweza kuitoa mwaka 2022 ambayo inakwenda kwa jina moja tu la The Kid You Know. Hasa mambo yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kupitia Instagram ya Marioo aliweza kualika wasanii karibia A-list yote ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Anazungumzia wale majanti ambao wanafanya poa kabisa, wote waliweza kuonekana kupitia mwaliko wa msanii Marioo. Lakini kubwa ambalo linazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na numbers ya wasanii ambao wameweza kujitokeza, huku baadhi ya wasanii kushindwa kabisa kujitokeza, mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize, ambapo kwa upande wa Diamond Platnumz ilitabiriwa na mashabiki kwamba jamaa asingeweza kutokea kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yakitokea na zile hoja ambazo zilikuwa zikitengenezwa na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa ni kuhusiana na issue kuwa chini ya mmiliki wa EFM, namzungumzia Majay, ambapo inadaiwa kwamba washikaji hawako poa kabisa. Lakini pia tunafahamu kuna kauli ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja baada ya Diamond Platnumz kuwasanua watu kwamba Marioo kuna temu fulani hivi alimfuata kwa ajili ya kuweza kumsaini kupitia record label ambayo inakwenda kwa jina moja tu la WCB Wasafi. Lakini kupitia uwanja wa comment kupitia mitandao ya kijamii inaonekana kwa namna moja ama nyingine Marioo kupinga kitu ambacho msanii Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kupitia interview ambayo aliweza kuifanya na moja kati ya media kubwa kupitia mitandao na moja kati ya media kubwa ambayo inapatikana nchini Tanzania. Hasa kwa upande wa Mwijaku ambaye amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, yeye ameshuka na moja ya caption kubwa sana ambapo ilikuwa ikisomeka hivi: Marioo, jana umejua nani ni rafiki yako kweli, sasa umeshakuwa mkubwa, acha kujishobokesha kwa Mwambino, ana mchango wote kwako, be real, ikiwezekana mwanfollow kabisa, wewe ni mkubwa zaidi yake na anakuogopa. Yo man, kwa yule ambaye amfahamu Mwambino, Mwambino bana, huyu ni Diamond Platnumz, ambapo ni jina ambalo Mwijaku analitumia ili mradi tu kumshow msanii Diamond Platnumz. Hasa kwa Mwijaku design kama amemdondoshea bonge moja la message ambalo likiwa kama linampa elimu hivi Marioo na kumsanua kwamba amekuwa mkubwa, aache kujishobokesha kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kwa kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuonesha disrespect kwa msanii Marioo. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa, msanii inakuwa imekaa safi kabisa. Iko vipi? Drop your comment kupitia uwanja comment zenu, nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutandikia kuhusiana na mkasa ambao unamhusu msanii Diamond Platnumz kushindwa kutokea kupitia show ya Marioo kutambulisha albamu yake ya The Kid You Know, although tunafahamu kwamba mshikaji ameweza kupata barua ya mwaliko. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel kwa jina moja tu Mino TV ili kupata maujanja yote ambayo yanaendelea town.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.